Masatellite yako pale, ma videos yako pale, yani mashirika yote yanawatizama. Mkisema leo tunaenda bandarini kukaa, I'm telling you, hautatumia senti tano yako. Utapewa maji, utapewa chakula, as long as hauharibu miundombinu. Umesimamisha kwamba leo hapa hakufanyiki kazi mpaka tusikilizwe. That's it. Wala msiogope kwamba sijui eti polisi wanatisha. Kuna kitisho kingine cha ziada watakachotutisha sisi kama cha tarehe 29 Oktoba. 29 Oktoba ambako walikuwa wanapita mitaani wanapiga push up, wanalala chini, wanabinuka sarakasi, wametoa mavifaru yao ya vita ambao hatukuwahi kuyaona toka enzi ya 1900 mpaka leo ndio tunayaona pale, yana vumbi, yanatembea kututisha watu. Walijua kilichotokea. Itakuwa sasa hivi tena, sasa hivi ni double ndugu zangu, kwa sababu sasa hivi wanakuja wale watu ambao hata tarehe 29 hawakutaka kuandamana, watu ambao walikuwa wanawasupport, lakini walivyogeukwa. Sasa my friend, safarini nchi nzima. Kwa hiyo tuachane na watu wa kutuambia sijui bla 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 bla. Sisi tu focus mbele. Tu focus mbele ndugu zangu. Nchi inakombolewa na wananchi wake wenyewe. Hakuna nchi ambayo inakombolewa watu wamelala. Never. Never. Huyu alomuita Habili nani AI letu sijui nini. AI letu limetuma barua imewashtua mpaka leo bungeni wanaanza wanangu tutaenda kuwatoa wale watu walioshinikizwa. Hatujashinikizwa. Hakuna mtu alishinikizwa kwenda kuandamana. Watu wameandamana from their heart. Watu wameandamana kutoka kwenye mioyo yao, wamechoka. Hakuna mtu aloshinikizwa. Sasa hivi pale anaongea kujitirisha huruma kwa sababu watu wamemgeuka. Hakuna nchi ambayo inakubaliana naye. Wamemgeuka. Wamemgeuka na bunge lake lote la kipumbavu. Mtu anaingia bungeni hata kusoma Kiswahili hawezi. Unaapia eti unauliza hapa amesema nini? Anasema mimi Jamhuri ya Muungano. Aha, mimi Jamhuri. Sasa kama Kiswahili kinakushinda, utakuja kusaini mkataba wa mabillions ambao umeandikwa kwa lugha nyingine? Jamani, ndugu zangu, tusikubali hili bunge, si mawaziri, si manani, wote hawatufai. That's it. Asante. Scorpion, endelea.
Asante sana. Napenda uliongea hadi raha.
Niongezepo kidogo. Nataka kuongezea hapo, ni kusema tu kweli nimemaliza kuingia hapa, hii taarifa yake nilikuwa sijaiona, ila huo ni unafiki. Ni unafiki tena wa hali ya juu. Gen Z tusikubali kitu kama hicho. Yaani tusikubali. Msamaha wake kwanza, mimi nilivyouchukulia ni kama anaona vyama vya siasa ndo vilivyoandamana. Cha kwanza hicho. Yaani msamaha wake sio wa kuomba wananchi. Msamaha wake ni anaona kama vyama vya upinzani ndio vilivyoandamana. Sisi wananchi hatujaomba msamaha. Sisi kama Watanganyika ni lazima tutoke tarehe 9 ili tukachukue nchi yetu. Dunia, msemo wa huyo dada imemgeuka sasa hivi, anakuja kutia huruma kwetu. Hicho kitu hakiwezekani. Yaani hicho kitu kisiwezekane. Sisi ni wananchi, ni Watanganyika, tuko pale pale, lazima tutoke. Pia huruma kwa wananchi. Sisi kama Gen Z jamani, tutoke. Yaani tutoke. Sababu msamaha huu ni wa kinafiki. Alisema kwamba sio wananchi wa Tanzania, ni wananchi jirani. Sasa huu msamaha unatoka wapi? Haya, hao watu waliokufa familia zao zitakuweje? Alafu leo hii mtu anatoka anakuja kuleta msamaha wa kinafiki. Tusikubali kitu kama hicho. Maliziano, yeye kama anajua ni vyama vya upinzani ndio vilivyoandamana, aingie nao maliziano, ila sisi kama Gen Z hatuna maliziano na mtu. Sisi tunachotaka serikali yake yote akiwemo na yeye ianguke, ndo tuingie sisi kama wananchi tutengeneze katiba mpya, tuingie kwenye uchaguzi. Kwa hiyo jamani, Gen Z wenzangu, tutoke tarehe 9. Ya kwangu ndo hayo.
Sorry, Scorpion. Yaani nina hasira. Leo namsikiliza anasema kabisa eti
Hamna neno.
tutawapa ajira vijana. Vijana gani? Umeua vijana wote. Vijana gani? Utatupa ajira sisi wa 40 years. Tutafanya kazi 2 years, 3 years tunaenda retirement ama vipi? Vijana gani utawapa ajira? Umeua vijana wote. Eti tutawapa ajira vijana. Jamani, tuwe makini sana.
Tuwe makini, hakuna kurudi nyuma ndugu zangu, hakuna kurudi nyuma. Serikali nzima kule nani bungeni imejaa ndugu. Ndugu, mwanaheri Samia Suluhu, huyu mwingine sijui nani nani, unaambiwa huyu mtoto wa mjomba, huyu mtoto wa nani, huyu Makame sijui mtoto wa nani. Yaani familia nzima, hatuko monaki familia hapa. Hatuko hata huko England, ndugu au kwenye familia ya kifalme hawako kwenye parliament, hawako kwenye serikali, hawako kwenye bunge. Kwa nini utuweke sisi, uweke ndugu zako ndo wamejaa pale? Sasa wataongea nini? Asakafula yule mwingine ni bubu, hata sitaki hata kuongea nikakufuru, lakini ni wenyewe tu wamejiaibisha. Bubu ambaye hasikii, haoni, sijui haongei.
Jamani,
Bungeni ni sehemu ya kuongea. Bungeni ni sehemu ya kubishana hoja. Haya, unamleta bubu. Alafu na wale wamekaa, yani ametudharau Watanganyika, katudharau vya kutosha. Yani ni sawa sana anatuambia kwamba nyinyi ni wajinga, mtaongozwa na hawa wajinga. Bubu amebakia, hey, anamaliza watu wanagonga, wanashangilia. Watu wanajua yule bubu amesema nini? Pale kuna maandishi ya nani ya blind person pale. Hakuna. Yule bubu ana okay, kwenye hoja yule bubu atachangia nini? Sikatai kuna sehemu za walemavu kama wale za kukaa, anaweza kakaa reception akatype bungeni, hamna shida. Lakini unamweka kwenye sehemu ya wabunge. Kisa eti sijui mjukuu wake. Unakaa kwenye sehemu ya sasa kama yule akiwa anatoa hoja, tunakaa wanashangilia, alafu yani katudharau Watanganyika kutuonyesha kwamba nyinyi ni vipofu na mtaongozwa na vipofu. Ndio maana yake. Yani natamani sijui hata haki ya Mungu.
jamani, wanasema Sama kashaingia live, lakini muda wa Sama bado wakuja Abili, kawai tu Sama kuingia live. Sisi tunasubiri Abili aingie, au mnataka mkawasikilize watu wa Club House?
Hatujui labda kama wanajipya, kwa sababu leo niliangalia kule sehemu nyingine niliona watu wana mapya mapya mengi sana wanaongea. Unajua hii conference ambayo ameongea leo watu wengi walishikwa na hasira kaa haimalizii. Sasa wengine wanakuja wanazidi kuongea kwamba alisema hivi na hivi na hivi. Nafikiri ndio hizo tu labda.
Kwa sababu kama Sama Habili akiingia, mi nataka niunganishe, nitaingia live kwa simu nyingine kwa Sama kule, nataka niunganishe ili watu wengine hapa wasikie, kwa sababu kule mi pananishinda, watu ni wengi. Alafu Sama anaongea ongea tu bado Habili. Alafu kuna moderator hawa waweka Sama, mimi ndio unaweza ukapanda akakushusha akakuhamisha live nyingine. Kwa hiyo kidogo mi sipendi. Anayetaka aende. Kukiwa hakuna mtu nitazima simu yangu na nachukua breki. Kama kutakuwa hakuna mtu mtaenda kumsikiliza Sama nani Habili. Mie sio lazima nimsikilize, habari nitazipata. Mimi nimeshajua Habili anatusaidia, na ninachotaka tu tushikamane, tukubali maelekezo tunayopewa, tutiane moyo, tutoke kwa wingi. Na saa nyingine mkimsikia Scorpion hapa anaongea, kuna vitu vinakwaza kibinadamu, lazima niviweke clear. Kuna watoto ambao tuliwategemea sana katika mapambano, lakini si watoto wazuri. Tuendelee kutafuta live yetu. Ni jambo ambalo nikiongea mtu anaweza akalichukulia jepesi tu, lakini ni jambo la kuchukulia umakini sana, kwa sababu wanachomesha wenzao. Hiyo mkae mkijua kama mtu alifanya mbinu akamtraki mtu, anamjua huyu ni ndugu wa Scorpion, atashindwaje kukutraki wewe akakujua akakupeleka. Kwa hiyo tuwe makini sana. Hii mimi naiongelea sana kwa sababu ni very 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 kitu ambacho kiko serious. Hawa watoto ni wabaya. Tupande juu hapo wanangu. Mimi niko na nyie, kipenzi cha moyo wangu. Aki bin Amani unanizingua, unapanda unashuka mwanangu, unapanda si kaka wewe, unashuka na kupandisha, ikifika kuongea chap unashuka. Sasa sikiliza, mimi mwenyewe kuishi kwa wasiwasi sijazoea. Ukinitia wasiwasi nitakulima block. Tulia, kama uko bize tulia. Ukiwa tayari panda juu, simama, ongea. Unapanda mara unashuka, una request. Jacqueline, washa mic yako tafadhali. Jacqueline, washa mic. Nasubira lakini vingine mnazidi. Nimekusamehe dada kakaangu. Kaa sawa. Naona alafu network yako sio nzuri, inazunguka sana. Hem, tafuta network nzuri. Hebu tuwe tuna tap tap basi tunashuka. Jacqueline, nimekuita mara nyingi sana. Washa mic tafadhali. Jacqueline?
Anti G, hebu nisaidie kidogo wakandamizie watoto wetu hapo.
Haya, wanasemaje watoto?
Watoto wanataka maneno mazuri. Jacqueline nimemwita sana, hajaitika na mshusha. Kwa sababu hapana, siamini mtu Anti G.
Au
Kwanza hivi vitoto vya kike vibaya kweli.
yeah. Yeah. Nani wanasema nisamee dada mkuu, anaitwa nani?
Huyu nyamani yake sio nzuri. Network yako wewe sio nzuri, unazunguka sana kupanda hapo juu. Jamani, tutap tap. Kama mtaondoka wote mnaenda kwa Sama, sawa, mimi nitazima live. Nitazima.
Kwani scope, ngoja nikwambie. Maumivu, kwani shida ni nini? Shida ni nini?
Wacha na wasikilizane.
Tungesikilizisha. Nondo akiingia Abili tutasikiliza moja kwa moja, nitaunganisha mimi na simu yangu nyingine.
Safi kabisa.
Haina shida. Mbona ndo tunavyofanyaga hivyo?
Basi. Ngoja naona haki kama kapata sasa hivi network yake, washa maiki uongee.
Haya, mimi nina kikazi kidogo kuzima.
Jamani, hapo msicheke sasa. Msicheke, ndio wamama, unajua wamama kidogo wanatia story, mnacheka, alafu tunakuwa serious, tunakuwa wakali. Yaani nyinyi mtuvumilie tu, mtuvumilie mama zenu. Kama mimi niko wa moto kweli tangu haya maandamano, mnivumilie kama nawakwaza, nawapenda ujue. Haki, washa maiki kakangu. Washa maiki tusikie maneno yako.
Asante. Kwanza nikupe pongezi. Juju, nimekusikia.
Asante,
Juju, nimekusikia.
asante sana.
Nashukuru kwa mapambano mnayoyafanya. Kwanza mimi hapa nataka tu nitoe taarifa. Mimi naishi Mbeya. Nilitoka hapa nikaanza kushiriki maandamano Dar es Salaam kwa sababu huku Mbeya kulingana na mazingira ya familia ilikuwa ni ngumu kuandamana huku huku. Kwa hiyo nilikuja Dar. Nilitokea Shekilango, Riverside, nikaenda Shekilango, nikakuta mna watu, nikapita Mwenge, nikatokezea Mlimani City, kufika Kibo tukakiwasha. Kwa hiyo mimi hii barabara ya Kibo Baruti ndio maeneo nilikuwa. Kwa hiyo tulibanwa pale, tukapigwa risasi pale. Nilitoka pale nikiwa nampeleka mdada fulani hivi, bomu la machozi lilimchana mguu, nikampeleka dispensary. Ile dispensary tulipeleka watu walioumia wengi. Natamani ningekuwa Dar, tulitakiwa tu kama watu ambao tunafahamiana, ambao tulionana kwenye maandamano, ilitakiwa tupeleke shukurani kwenye ile dispensary, ilitusaidia sana. Hata kama kuna ambao walikufa, lakini at least watu tuliokuwa tunawapeleka wapate huduma ya kwanza walitusaidia wakawapokea. Kuna dispensary ya kwanza ambayo tulifika walikataa, wakasema tupeleke tuwe na PF3. Lakini can you imagine mtu anakuwa mtu ameumizwa na bomu, amechanwa na risasi, alafu kuna mimama ya CCM pale inawashinikiza manesi kwamba wasiwapokee wagonjwa mpaka tupate PF3. Kwa mimi nilitoka pale na walioumia wawili, nikaona tusije tukakamatwa pale wakati hao bado wanaumwa. Nikawakimbiza kituo cha kiko Baruti nyuma nyuma huko ndani ndani, wakapewa huduma. Nikaacha mdada yuko hakuwa na pesa, nikalipia gharama za matibabu, nikarudi kwenye maandamano. Kwa hiyo nilivyorudi kwenye maandamano nilikuta kimeshawaka zaidi na zaidi, anga imekuwa nyeusi. Kwa kweli ile dispensary kama ningekuwa Dar, ila kuna mdada mmoja naye yuko maeneo yale yale ambayo tulimtibisha, nadhani anaweza kafahamu, naweza nikampigia simu tukawatia moyo wale wa mama na wadada na wakaka ambao walikuwa wanawapokea watu wetu ambao tulikuwa nao kwenye maandamano. Nimeona tu niwaeleze hilo jambo, kama kuna namna fulani huko mnakoshiriki mazungumzo tuwe na plan ya kuona namna gani tunaweza tukawa tuna utaratibu wa kupeana huduma ya kwanza ikitokea mmoja wetu akapata shida. Kwa sababu mimi kile nilichokiona niliona kweli kuna eneo fulani ambapo tulitakiwa tu tuna ambulance zina pita pita angalau kuokota watu ambao wamedhurika wakati wa maandamano. Sisi tunatarajia kuandamana kwa amani tarehe 9 Disemba, lakini ukiangalia hali halisi jinsi ilivyo, anything can happen. Kwa hiyo mimi nashinda kazini, nakuwa busy, napata nafasi ya kujoin live nyakati kama hizi ambapo nimetoka kazini. Lakini kwa nyinyi ambao mnaweza kuwa mnapata fursa ya kujadiliana kwenye live mbalimbali, hebu tuangalie namna ya kuplan ambulance ziwepo. Na miongoni mwa mambo ambayo nilikuwa nataka yaandikwe na Abili kwenye barua zake, Pia aone namna anaweza akapeleka ujumbe kwenye mashirika ya afya duniani na mashirika ambayo yanaweza kutoa huduma za kwanza kwenye maandamano yetu, tuweze kupata watu ambao wanaweza kutuunga mkono kuhakikisha kwamba watu watakapokuwa wanaandamana, ikitokea mtu akaumia ama akafenti kutokana na unajua ile ni purukushani, mtu anaweza kazidiwa kwa sababu yoyote ile, tuwe na ambulance. Jambo jingine niliona pale kwenye maandamano tulikuwa tunapungukiwa maji, dawa ya meno. Hivi hata kama tunasema tunaenda kwenye maandamano ya amani, tusisahau dawa ya meno, tusisahau maji. Mimi nilikuwa na chochote mfukoni, nilikuwa nikinunua maji na wamwagia mikononi ili watu wanawe usoni ili tuendelee kupush. Unaona, ila maji yalikuwa yanakuwa kidogo, afu vibanda vingi vilikuwa vimefungwa. Kwa ni hiyo naona ni waombe mtakapokuwa mnashiriki live tuzungumze mambo ya kujipanga, kwa sababu tayari tumeshafanya maamuzi ya kufanya maandamano na sababu ya maandamano inafahamika, isipokuwa tujipange. Kuna namna ya kuhamasisha watu washiriki wengi, lakini tunaenda tukiwa tumejiandaaje. Maji, dawa ya meno, kuvaa raba, kibegi ni muhimu sana. Kingine, ukienda na nini hii, kwa mfano jiulize, unatembea kutokea let's say Temboni au Baruti, unaenda mpaka wapi huku Buguruni au wapi Kariakoo, ukiwa na mkate, ukiwa na andazi inaweza ikakusaidia. Lakini hayo yote naona ni muhimu mtakapokuwa mnashiriki, wakumbusheni watu haya mambo ni muhimu sana. Kwa yote yule ambaye ameshiriki maandamano nadhani atakuwa ananielewa. Jambo jingine, kuna watoto wanakuja, hebu niwarudishe sebuleni.
Nachoamini haki, hujasikiliza kabisa haya maandamano yatakuwa maandamano ya nini? Ndio maana tumekataza vibegi na kubeba beba vitu. Maandamano haya yatakuwa kidigitali, kwa hiyo kuna watu ambao waaminifu watakuwepo, ulinzi utakuwepo na vitu vingine vitakuwepo. Naomba nenda kwa Sama kasikilize vizuri, utaelewa haya maandamano ni ya aina gani. Siwezi nikakaa nikafafanua sana. Naomba jamani,
Scorpion, labda nimuelekeze tu kidogo.
bora utakuwa umenisaidia mimi
Yes, jamani, na niwaambie wote ambao labda hamuelewi. Labda wote ambao hamuelewi, maana unaweza tukasema tu huyo peke yake, kumbe kuna wengine pia hawaelewi, wanaona ni kama tunaenda vitani, beba begi lako. Hapana. Maandamano yatakayokuwa ya kiamani, wewe unachotakiwa kutafuta tu bango lako, Tengeneza kama ni box ama ni kitambaa, andika kero yako pale. Na kero kubwa sisi
Uiparalyze politically ya ile nchi, kwa maana ya kwamba itokezee wanasiasa wakubwa ambayo iko na nguvu ya kusema kitu ikaaminika, na wawe wana mitazamo tofauti. Wanapogombana hawa wanaweza wakaiparalyze serikali ikadondoka. Narejea tena, hii ni njia ya kwanza ambayo inaweza kuidondosha serikali, kitaalamu inaitwa political paralysis. Sasa nikatoa mfano jana kwamba kwa maoni yangu mimi binafsi, kiongozi pekee ambaye alikuwa anaweza kuiparalyze serikali kwa njia ya kipolitical ni Tundu Antipas Lissu, kwa sababu alikuwa akiaminika, kwa sababu alikuwa na ushawishi, kwa sababu alikuwa anajua hasa wapi anaweza akaishika serikali kwa njia ya kipolitikali na akaiparalyze. Na kwa ushahidi wa hiyo, Tundu Lissu alikuwa ni mtu wa mwanzo kuibua mijalada mikubwa kwa bunge, kama issue ya mkataba wa escrow ukapelekea waziri mkuu kujiuzulu. Hii ndio njia ya kwanza, ile ndio maana halisi ya kuparalyze serikali. Alifanya kishindo Bwana Edward Lowassa, Mungu amuweke peponi, alimparalyze ikabidi aachie serikali. Akaja akaiparalyze tena serikali kwa njia ya kipolitical. Alikuja akaleta mastori ya mandege, na mandege kama muko na makumbukumbu yakakamatwa. Akafanya hii ni njia ya kipolitical. Sasa mimi na wewe raia wa kawaida hatuwezi kuifanya hii kitu inaitwa political paralysis, kwa sababu mimi na wewe sio wanasiasa ambayo tunaweza, sio wanasiasa wa kihalali.
Kwa hiyo basi, vile tu serikali haramu na serikali ya kijambazi baada ya kujua kwamba Tundu Antipas Lissu ana uwezo wa kuiparalyze serikali kwa njia ya kipolitical, walijaribu kutoka na roho yake, lakini Mungu ana mipango yake ambayo mimi na wewe hatuna hekima na macho ya kuona nini kapanga kwa yule jamaa, akamweka hai kwa njia ambayo kibiolojia huwezi kuelezea jinsi gani mtu anaweza kupona kwa risasi zile. Hiyo tunaita ni mipango ya Mungu peke yake. Njia ya pili ambayo inatumika kudondosha serikali inaitwa administrative paralysis. Administrative paralysis maana yake kutokezea migomo, lakini migomo ndani ya utawala. Kwa mfano, tusikie kesho madaktari yote inagoma kwenda kufanya kazi na walimu yote inagoma kwenda kusomesha, ama polisi seme no, si tunagoma kufanya kazi kwa sababu hela ndogo. Jambo hilo kitaalamu linaitwa administrative paralysis na linaweza likaiparalyze serikali mpaka ikadondoka. Sasa ndugu yangu, CCM ni watu majambazi sana na wako na experience nzuri sana ya ujangiri. Sasa nini imefanya? Ilichofanya CCM, katika kila idara huwezi kuajiriwa mpaka ukuwe wewe mwana CCM, mpaka ukuwe wewe primitive ambaye bado mpaka leo tunatumia science and technology, we bado uko zama za mawe. Sasa wanawachukua wale watu wa zama za mawe, wanawafundisha wimbo wa taifa ya Tanzania na anafundisha bila ya CCM hatuwezi kukua, bila ya CCM ndio kila kitu. Sasa kwa sababu tu zile watu ni maprimitive, wanawekwa kwa system. Ukiweka watu hawa kwa system, haiwezekani tena kutokezea kitu inaitwa administrative paralysis. Kwa nini? Kwa sababu CCM polisi yote CCM, walimu yote CCM, watu wafanye kazi ya benki yote CCM, na sio CCM tu, wamepewa na zawadi ya uprimitive, which is ni kitu kibaya zaidi. Yaani unamkuta CCM ambaye ni mjinga, wako CCM waliostaarabika kama Bwana Warioba na nyingine. Sasa lakini mbaya zaidi ukiwa CCM alafu ukawa primitive. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, kuiparalyze serikali kwa njia ya political kwa sasa hatuwezi tena, kwa sababu hakuna chama ya upinzani ambayo iko strong. Wapinzani nyingi imekuwa inanunuliwa, wamepewa hela na wanatumikia shetani kama Bwana Makengeza, na administrative paralysis haiwezekani tena kwa sasa hivi, kwa sababu kila polisi ni CCM, kila mwalimu ni CCM, na si kuwa bado ni CCM, kaongezewa na uprimitive. Sasa ndugu yangu, swali inakuja, ni njia vipi tunaweza kufanya kitaalamu kabisa kwa jambo ambayo imethibitika na wasomi wa siasa tukaweza kuiparalyze serikali? Njia ya kwanza, tusimwamini mwanasiasa yoyote, kwa sababu hatuko na mwanasiasa ambaye tunaweza kuthibitisha kitaalamu na kiintelijensia kwamba anaweza kufanya political paralysis isipokuwa Tundu Lissu na bwana Professor Assad na nyingine ambazo mimi sizijui. Na hatuwezi kuifanyia administrative paralysis ili kuiparalyze serikali kwa maandamano wafanyakazi zote ni CCM. Swala inakuja, tunawezaje kuiparalyze serikali kitaalamu, kiintelijensia na kwa mujibu ya ulimwengu ambayo tunaishi nayo sasa? Njia iliyobaki ni moja tu ambayo inaitwa public resistance paralysis. Maana yake kwa Kiswahili nyepesi ni maandamano ya amani ya kudumu ya raia wa kawaida ambayo hayana kiongozi yeyote ya kisiasa, hatuna kiongozi yeyote ya dini, hatuna kiongozi yeyote ambayo anatokana na fungamano yoyote ya mambo ya kisiasa. Hii ndugu zangu ndio njia peke yake iliyobakia kwa sasa, kwa mujibu ya elimu na kitaalamu, tutaweza kuiparalyze serikali, tutaweza kuidondosha serikali. Lazima ndugu yangu tukuwe tunaambizana ukweli kwamba tuna muda mchache imebakia. Tuhimizane kwa moyo zetu moja na tumuweke Mwenyezi Mungu wetu mbele, na tutumie kila taaluma na knowledge ambayo tuko nayo kuhakikisha kwamba Tarehe 9 Disemba 2025 tunafanya maandamano makubwa ya amani yasiyokuwa na kikomo mpaka tu pale matakwa yetu raia wa kawaida yatakapokuwa yanasikilizwa. Kwa sababu hawa jamaa watakuwa wanasikiliza nini tunasema na nini mikakati yetu. Wamefika sasa kutujaribu kutumikiza watu wa masiasa na watu wa madini watujie ili kama kutaka kutuungana na sisi, alafu tukiingia kwa barabara tuulize nini mnataka, alafu wao tu kwa sababu wako ni wanasiasa seme okay, si ni kiongozi, kwa hiyo tutakuja hapa kuongea kwa niaba yao. Nay, mimi nimekuwa makini sana katika kila barua ambayo nimeandika kutumia balozi zote, kutumia nchi za kimataifa. Nimewambia kwamba sisi ni wa raia wa kizalendo ya Tanzania ambayo hatuko na fungamano la chama yoyote ya siasa nchini na wala hatuko kwa movement yoyote nchini. Ndugu zangu, hii ni jambo muhimu sana mkuwe nayo. Tusije tukakubali kutumika na wanasiasa. Kama wanakuja kwa maandamano yetu, kama kwa lengo yao kutuunga sisi mkono, kwa hiyo lazima tutawapa masharti ambayo lazima wabebe bango ambayo ina ajenda yetu. Wasije pale anakuja na bango ambayo inasema tunataka maridhiano. No, sisi tukusema tunataka maridhiano. Tunataka Samia Suluhu Hassan, IGP, CDF waachie mamlaka haraka iwezekanavyo. Ikiwa hawa jamaa watatujia sisi kwa maandamano yetu na ajenda ya aina hiyo hiyo moja ambayo tuko nayo, tunakaribisha. Maandamano yetu tunakaribisha CCM. Maandamano yetu tunakaribisha vyama vya walemavu Tanzania. Maandamano yetu tunakaribisha vyama vya wagonjwa wa kisukari Tanzania.